Karibu kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Assalamu alaikum. Sheikh Hussein Hassan Nyundo, Sheikh Hussein Hassan almaarufu kama Sheikh Nyundo amefariki alfajiri ya leo tarehe 16 mwezi wa 3 2020. Jumatatu hii ataswaliwa katika msikiti wa Kidongo Chekundu na maziko yatafanyika Muyuni Unguja saa 7 mchana. Sheikh Nyundo atazikwa leo leo kule kule Zanzibar inshallah. Sehemu yoyote uliopo usimsahau katika dua kwenye swala zako za leo. Ilikuwa katika semina ya vijana wa Kiislamu Tanzania mwaka 1988 ndipo kwa mara ya kwanza nilipofahamiana na Sheikh Issa Ponda. Ninachokumbuka kwa Sheikh Ponda ni kuwa alitusalisha sala moja na niliusikia usomaji wake mzuri wa Quran, nilimpenda kutoka siku hiyo. Semina hii ilikuja baada ya mambo mengi dhidi ya Uislamu kutokea nchini. Kulikuwa na sakata la Sofia Kawawa kutoka Quran ibadilishwe. Hii ilitokea mwezi Mei 1988. Baada ya kauli hiyo, palifanyika maandamano makubwa Zanzibar kumpinga Sofia Kawawa na Waislamu walishambuliwa, baadhi wakauliwa na wengine wakapata ulemavu wa maisha. Sheikh Saidi Gwiji, mshtakiwa namba 1, na wenzake walishtakiwa na wakafungwa jela miezi 18 kwa kosa lao likiwa ni kuihami Quran ya Allah isichezewe. Kulikuwa na vita vikipigwa dhidi ya vazi la hijabu na kesi maarufu ilikuwa ya Fikira Omar, mfanyakazi wa Kiltex. Haya ni moja ya maneno ya moja ya wadau ambao walikuwa wanamfahamu vizuri sana Sheikh Ponda Issa Ponda, akiwa kama Sheikh ambaye alizungumza mengi sana, alionya sana juu ya ulimwengu huu, alizungumza mengi sana kuhusu ndoa, kila kitu alikizungumza vile ambavyo inatakiwa. Leo siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 ameondoka duniani. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu alitoa jina lake.